Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama kwa muda huu au kwa nafasi hii tuliyokuwa nayo, bila kupoteza muda, tutazungumzia hadithi ambayo imebeba kichwa cha habari kinachosema haya ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tunaona kwamba tuna haya kwa Mwenyezi Mungu kwa kuacha mambo kadha wa kadha na kufanya mambo kadha wa kadha, lakini tuangalie uhakika wa haya ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alikuwa akiwaambia masahaba zake, istahyu minallahi haqqal hayai, enyi ashabi zangu, enyi masahaba zangu, kuweni na haya ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muoneeni haya ya kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn Umar akasimulia akasema, qulna, tukasema sisi, inna nastahi walhamdulillah, hakika yetu sisi tunamuonea haya ya kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hilo tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha sisi kumuonea yeye haya iliyokuwa ya kweli, haya iliyokuwa ya sawasawa kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata majibu haya kutoka masahaba zake akasema, laisa dhaka, si hivyo mnavyofikiria nyie, hayo mnayofikiria nyie, yale ambayo mnafikiria mkiyatenda kuwa ni haya ya kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si hivyo. Walakinna alistihyai min Allahi haqqa alhayai, lakini haya ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, haya iliyokuwa ya kweli, haya iliyokuwa ya sawasawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza na kutufundisha kupitia hadithi hii tukufu ya kwamba antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, ni kuhifadhi kichwa na vile vilivyomo ndani ya kichwa. Ndugu yangu Muislamu, kichwa ukitazama kina macho, kina masikio, kina mdomo, kina pua, pia kina fikra, kwa maana kina akili. Sasa haya ya kweli ni kuhifadhi kichwa kwa ujumla wake. Walbatna wa makhawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, baada ya kuhifadhi kichwa na vilivyomo ndani ya kichwa, basi uhifadhi tumbo na vile ambavyo vimeambatana au vimeshikamana na tumbo hilo. Tumbo kilitazama lina kifua, lina mikono ambayo vimeambatana navyo, lakini pia kuna tupu ambazo zimeambatana na tumbo, kuna miguu miwili. Hivi ni vile ambavyo vimeambatana na tumbo au vimeshikamana na tumbo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza, baada ya kuhifadhi kichwa na vilivyomo ndani ya kichwa, uhifadhi tumbo na vile ambavyo vimeshikamana ama vimeambatana na tumbo hilo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waltadhkuril mauta walbila, kisha ukumbuke kifo na misukosuko ya kifo hicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kumalizia hadithi yake, faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allahi haqqal hayai, yoyote atakayefanya hivyo atakuwa amemwonea haya ya kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya maneno haya kuna maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, waman arada al-akhirata, yoyote anaitaka akhira, tarku zinata dunya, aachane na mapambo ya dunia. Ukiwa unahitaji akhira, haya mapambo ya dunia, hizi hanasa za dunia unahitajika kuachana nazo. Ukifanya hivyo, basi utakuwa umemwonea haya ya kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu kwa muda huu mchache tuendelee kutazama kimoja kimoja katika mambo haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametuelekeza. Tukianza na neno la kwanza, antahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, kuhifadhi kichwa na vilivyomo ndani ya kichwa.
Ukitazama kichwa, kwanza kuna macho mawili. Macho haya mawili inakupasa wewe Muislamu kuyahifadhi macho haya, kwa sababu macho ndiyo nyenzo kubwa, nyenzo ambayo inapelekea kuhangamiza moyo wa mwanadamu. Ndiyo nyenzo kubwa, nyenzo ambayo inampelekea mwanadamu huyu kwenda kufanya maasia mbalimbali. Sababu kubwa ni macho. Kwa kuyahifadhi macho, wewe utapata amani kwa kupitia macho hayo. Lakini kuna mmoja katika wasemaji alisema, ambaye alikuwa akiitwa Ala ibn Ziyad, alisema katika maneno yake, la tutbi'u basaraka ridaa almar'ati fa inna an-nadhra tuzra'u fil qalbi shahwatan. Usiangalie, usipeleke macho yako katika kumtazama mwanamke, kwa sababu kitendo cha wewe kumtazama mwanamke yule kunapanda katika moyo wako matamanio. Matamanio yakishapandwa katika moyo wako kwa kupitia macho, basi kinachofuata ni vitendo katika kufanya yale ambayo nafsi yako imekutuma, ambayo ni haramu, yanayomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe Muislamu, inakupasa kuhifadhi macho. Lakini pia kuhifadhi macho haya ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah aliposema ndani ya Suratu Nur aya 30 na aya 31, akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sema kuwaambia waumini wa kiume wahifadhi macho yao, wainamishe macho yao. Maana yake ukiinamisha macho tayari umekushayahifadhi macho yako. Kwa hiyo hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa waumini wa kiume wahifadhi macho yao. Macho haya utayahifadhi kwa kutokuangalia yale ambayo si halali wewe kuyaangalia, ni haramu wewe kutazama yale ambayo yanakupelekea wewe kuua nafsi yako, kuua moyo wako katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika aya 31, wa qul lilmu'minati, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia awaambie waumini wa kike ayaghdudna absarahunna, wahifadhi macho yao pia waumini wa kike. Kwa kuhifadhi kwao macho kutapatikana amani. Kwa kuhifadhi kwetu macho, mimi mwanaume, wewe mwanamke, sote kwa umoja tukahifadhi macho, tutapata amani na tutanusurika katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyahifadhi macho yetu. Lakini jambo la pili katika kichwa hichi kuna ulimi, ambao ulimi huo ndiyo sababu kubwa ambayo imepelekea waliokuwa wengi kuangamia na waliokuwa wengi kupata faida ama kunusurika. Wamesema waliosema, qad qila fi zaman, kumesemwa katika zama zilizopita, afatu banil insani lisanuhu, maafa mengi ya mwanadamu ni ulimi wake. Ukiutumia vizuri ulimi utakuwa ni mwenye kusalimika na ni mwenye kupata amani, lakini ukiutumia vibaya ulimi huo utakuwa ni mwenye kupata matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake, lan tazala saliman in sakatta, ulimi huu utabaki kukuweka wewe katika mazingira yaliyokuwa ya amani, mazingira yaliyokuwa salama. Ulimi huu utakuweka huru, utakuweka salama ikiwa utautumia ulimi huu kwa kunyamaza, si kwa kusema kila unalolisikia. Ukinyamaza, basi ulimi huu utakuwa ni wenye kukusalimisha na majanga na matatizo mbalimbali. Intakallamta, ikiwa utazungumza, imma alaika au laka, ima upate matatizo au upate faida kupitia ulimi huo. Ulimi huu ukizungumza katika usulubu uliokuwa mzuri, ukizungumza katika yale yaliyokuwa mazuri yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kupata amani, utakuwa ni mwenye kuwa na amani iliyokuwa kubwa katika ulimwengu huu wa dunia na katika maisha yako yote.
Lakini ulimi huu ukautumia vibaya, ulimi ukautumia kwa kutukana, ulimi ukautumia kwa kufanya usengenyaji, ulimi ukautumia kwa kufanya fitina mbalimbali, ulimi ukautumia kwa kufanya unafiki mbalimbali, ulimi huu ukautumia katika kusema aliyokuwa ambayo si ya kweli, basi utakuwa ni mwenye kudhurika kwa kupitia ulimi huu. Ndio maana mmoja katika mshairi akasema, ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako, la yudadaghannaka innahu thuban, ulimi huu utakugonga, utakuumiza, utakuletea mambo mbalimbali ambayo si mazuri, kwa sababu ulimi huu ni nyoka. Ulimi unakuwa ni wenye kugeuka. Na ndio maana katika hadithi ambayo imepokelewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapoamka viungo vyake vyote vinauelekea ulimi. Ukiuambia ulimi, ewe ulimi, chunga usije ukatuangamiza, kwani ukiwa salama wewe, ukijihifadhi wewe, sisi tuko salama. Lakini wewe ukiteleza na ukafanya ambayo sio mazuri, ukanena aliyokuwa mabaya, sisi tutakuwa ni wenye kuangamia, tutakuwa ni wenye kuteseka. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab katika maelezo yake, katika mafundisho yake alisema akimzungumzia muumini anayejitambua, almu'minu alqayyis, muumini anayejitambua, muumini aliyokuwa wasawa, la yushghilu lisanahu illa bidhikrillahi, haushughulishi ulimi wake isipokuwa ulimi huu ataushughulisha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufanya nyiradi mbalimbali, katika kusoma Qur'ani. Anayesoma Qur'an, anayefanya nyiradi mbalimbali, anashughulisha ulimi wake katika kufanya haya, mtu huyu anakuwa ni mwenye kusalimika. Mtu huyu anakuwa ni muumini anayejitambua. Lakini ambaye anaushughulisha ulimi huu katika kufanya yale ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, muumini huyu anakuwa ni mwenye kupata hasara na si muumini anayejitambua. Lakini pia katika kichwa cha mwanadamu kuna akili ambayo mwanadamu huyu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akili hii inatakiwa uitumie vizuri. Akili hii unaitumia vizuri vipi? Akili hii unaitumia vizuri katika kutafakari na kufikiria yale ambayo yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutafakari na kufikiria yale ambayo yanaleta natija katika jamii ambayo wewe unaishi. Lakini al-Imamu Shafi'i rahimahullah katika maneno yake ambayo alikuwa akituonyesha ukweli wa kufikiri, mazuri ya kufikiri na mtu ambaye ana akili katika watu, aqala nnas man taraka dunya qabla an tatrukahu, yule mwenye akili iliyosalimika, mwenye akili iliyokuwa sawasawa ni yule ambaye mwenye kuachana na anasa za dunia kabla dunia hii haijamwacha. Makusudio yake ni nini? Mtu mwenye akili ni yule ambaye anamkumbuka Mola wake na anafuata yale ambayo Mola wake amemwamrisha. Famathalan, kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo ameamrisha ni watu kuwa kitu kimoja. Ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tuwe kitu kimoja. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ni watu kufanya ibada, wewe Muislamu usali sala tano kwa siku. Lakini pia katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha Waislamu ni kufanya wema kwa yule unayemjua na kufanya wema kwa yule usiyomjua. Kwa hiyo ukaachana na nasa za dunia, ukafuata misingi ambayo Mungu amekuwekea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kuwa na akili zilizo salama, kama vile alivyotueleza al-Imam Shafi'i, aqala an-nas man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu wa anara qabrahu qabla an yaskunahu, na akaliangaza nuru kaburi lake, akaling'arisha kaburi lake kabla hajaenda kuishi ndani ya kaburi hilo, kwa maana ya kwamba akafanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo Allah anayataka. Ukiyafanya hayo, maana yake hapo unalinawirisha kaburi lako. Kwa hiyo unalinawirisha kaburi lako kabla wewe hukwenda kuishi katika kaburi hilo. Lakini pia Mola wako akakuridhia Kabla hujakutana naye. Mola wako atakuridhia vipi? Mola atakuridhia kwa kufuanya yale ambayo au kwa kufuata misingi ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Ukifuata misingi hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuridhia wewe kabla hujakutana naye. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa kundi hili ambalo Imam Shafi'i amelitaja, kundi la watu ambao wenye akili zilizosalimika. Kiufupi, hii ndio sehemu ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameitaja, antahfadha ra'sa wa ma wa'a, kuhifadhi kichwa na vilivyomo ndani ya kichwa. Kuna macho, kuna masikio, kuna kichwa, kuna ulimi. Tumetaja vitu vitatu. Tumetaja macho, tumetaja ulimi, tumetaja na akili, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinampelekea mwanadamu huyu kuingia katika maangamizi. Tutambue tu ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninayezungumza si mwingine, ni mimi ndugu yenu Ali Muhammad Mzee Mtoa, ambaye anapatikana katika msikiti wa Masjid Al-Furqan iliyopo Kihesa Mwachanga mkoani Iringa. Wa ila huna yakfi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.